Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada Tunda bana, hapa namzungumzia mzazi wa bwana mkubwa Whozu bana, kufunguka makavu kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya matusi ambayo ameyatoa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akionyesha kwamba amemtusi bwana mkubwa Whozu pamoja na mwanadada huyo Tunda bwana. Na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Tunda alikuwa akimsema mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiadaika na wanaume za watu, lakini vile vile ukiachana na hilo amekuwa ni mtu ambaye akiadaika na watoto za watu, kwa maana kwamba kama anaona kupata mtoto ni rahisi, kwa nini asizae mtoto wake? Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Tunda, kwa maana kwamba akimwambia mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzanian sweetheart. Lakini tunakuja kuona kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, siku ya jana baada ya kupokea ujumbe bana, alimjibu mwanadada Tunda Kapasino na kumwambia kwamba mume amemwachia, lakini amekuwa ni mtu ambaye akizungumza maneno mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye naye pia akiadakia wanaume za watu. Kiachana hilo, amekuwa ni mtu ambaye naye pia mdangaji tu, kwa maana kwamba yeye amekuja mjini kitambo bwana, kitu ambacho alikizungumza siku ya jana mwanadada Wema Abraham Sepetu kumchana makavu mwanadada Tunda Kapasino, mzazi wa bwana mkubwa, amini wa bwana mkubwa Whozu, kwa kitu ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kama hapo ambapo nimekwambia mpenzi wa Bio Media kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimsema kwa mitandao hiyo ya kijamii kwamba amekuwa azai mtoto, lakini ukiachana hilo amekuwa ni mtu ambaye akiadakia wanaume za watu. Kwa hiyo mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuona hayo bana, ameamua kumjibu kwa hicho ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Whozu bana ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hii ni kutokana na kile ambacho kiliripotiwa siku za nyuma hivi kidogo baada ya bwana mkubwa Whozu bana kumshushia kipigo mwanadada huyo Wema Abraham Sepetu mpaka kufikia hatua ya kumuumiza maeneo ya uso. Kiachana hilo, tumeona kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Whozu kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu kilisemwa kwamba mwanadada Tunda Kapasino ambaye alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba amesharudiana na ex wake, kwa maana kwamba amerudiana na Whozu bana. Mambo yalikuwa mengi kwa mitandao ya kijamii mpaka tukaona mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu aliingilia kati juu ya ile ambayo inaendelea na kumchana makavu bwana mkubwa Whozu kumwambia kwamba hafai kuwa na mtoto wake Wema Abraham Sepetu. Lakini yote kwa yote tukaja kuona kama vile Wema hakusikia kwa mama yake, akawa ni mtu ambaye yupo karibu sana na bwana mkubwa Whozu mpaka hivi ambavyo imetokea siku ya juzi alivyoshushwa kipigo na kusema kwamba Wema ni mwanamke ambaye amekuwa king'ang'anizi kutokana na kumng'ang'ania bwana mkubwa Whozu, ingalia kuwa yeye kama mama yake alishampinga Whozu muda mrefu. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea bana. Sasa baada ya yote ambayo yametokea, tunaona siku ya leo bwana mwanadada Tunda Kapasino bana anakuja kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya yale matusi ambayo ameyazungumza kwa mitandao ya kijamii, kumuita fala, kumuita kwamba yeye amekuja mjini muda mrefu na kumwambia kwamba huenda akamkodia watu wamteke, hiyo ndo dawa ya watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza yote, tunamwona Tunda sasa anamjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea, kumwambia kwamba hayo yote ambayo ameyazungumza ni vitisho tu, kwa maana kwamba watu wanapoamua kufanya jambo huwa anafanya tu, sio maneno mengi kwenye mdomoni. Kwa hiyo kama anaamua kufanya jambo lolote anatakiwa tu afanye bila kulizungumza kwenye mdomo wake. Kwa hiyo kama ameamua kufanya tukio kama hilo afanye tu bila kuzungumza na wala yeye amuogopi, lakini bado ataendelea kuzungumza endapo kama atakuwa karibu na mpenzi wake. Hapa namzungumzia Whozu, japokuwa tumeona siku ya jana bwana Whozu alimkataa mwanadada Tunda na kusema kwamba hata iweje bwana hataweza kurudiana na Tunda, na yeye kutokana na mambo ambayo alishawahi kumfanyia kipindi cha nyuma, na ndio hayo ambayo akiafikiria anasema kwamba ngumu sana kurudiana na mwanadada Tunda, japokuwa yeye mwenyewe Tunda amekuwa ni mtu ambaye kama vile anatumia nguvu sana kurudisha penzi kwa bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba Whozu ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, japokuwa siku ya jana bwana mkubwa Whozu ametusanua kusema kwamba hata iweje bana hawezi kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu, atachukua time ya kwenda kumwomba msamaha kwa sababu ugomvi kwa upande wao sio jambo la kushangaza. Wamekuwa ni watu ambao wakigombana mara kwa mara, lakini kwa ile ambalo limetokea mpaka akawa anahisi kwamba huenda ikawa labda mwanadada Tunda amemwendea kwa mganga bana ili aweze kumwacha mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka hiki ambacho kimetokea, lakini anaamini kwamba watarudiana na mwanadada huyo Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart siku sio nyingi bana. Ni jambo ambalo linaendelea.
Kutrend na kugusa hisia na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo, na wengi kusema kwamba mwanadada Tunda Kapasino yeye bana ndo mkorofi, hata kama Wema alimchukulia mume wake, lakini tumeona kwamba bwana mkubwa Whozu alivyokuwa kwa Wema alikuwa anazungumza kusema kwamba alishaachana na mwanadada Tunda. Kwa hiyo sababu ambayo imepelekea kusababisha yote ni mume wake Whozu na wala sio mwanadada Wema Abraham Sepetu. Angemwacha tu kwa sababu mwanamke huwa anatongozwa bana, wala hamtongozi mtu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Abraham Sepetu ndo amemtongoza mwanadada, amini amemtongoza bwana mkubwa Whozu ni cha uongo, kwa sababu hata yeye mwenyewe Wema alishakanusha kusema kwamba yeye hakuwahi kumtongoza bwana mkubwa Whozu. Whozu ndo alimtongoza Wema na kumwambia kwamba ameshaachana na Tunda. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea ya kulaumiwa ilibidi awe Whozu na wala sio mwanadada Wema Abraham Sepetu kupokea haya yote ambayo yanaendelea, mpaka kusema kwamba amekuwa ni mtu azai. Ni jambo ambalo linaendelea kuzua mijadala mingi na kutrend especially kwa mashabiki wa mwanadada Wema Abraham Sepetu akimwataki vikali sana mwanadada Tunda Kapasino baada ya kumjibu mwanadada Wema juu hiki ambacho kinaendelea. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzua mijadala mingi sana. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii cha mwanadada Wema Abraham Sepetu na mwanadada Tunda Kapasino kurushiana maneno kisa Whozu, unahisi kwamba Whozu anaweza kurudiana mwanadada Wema Abraham Sepetu? Na je, unatamani penzi la Wema Abraham Sepetu na Whozu lirudiane? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kinachonaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.